Crazy Rocket now available on PMBet.
Hongera kwa kupata matokeo leo.
Nashukuru sana, yani nashukuru mno, yani la ambayo nilionayo hapa da.
Mechi kuna namna pale mlikuwa mmeamka yani kama vile
Kwa sababu kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewapangia kitokee ni leo sasa, kwa sababu da tumeteseka sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli da tumepata pointi tatu hizo. Hatimaye sasa na sisi confidence kidogo tutaipata kwa sababu tushapata pointi tatu za kwanza hizi. Kwa hiyo naamini mechi zingine itakuwa vizuri zaidi.
Wapi palikuwa pagumu leo dhidi ya Fountain Gate?
Pagumu ni ule unajua ukishatanguliwa goli kidogo inakuwa tena mnaanza kuulizana huko nje vipi tena, wakati mipango yetu ilikuwa tumeiseti vizuri, alafu unatanguliwa goli mapema. Ila saidia wamepush kidogo, tumepata goli la kwanza kidogo hapo tukapumua. Kwa sababu tayari ukishachomoa ina maana tayari unaanza kutafuta goli. Mwisho wa siku goli la pili inapatikana. Tulikuwa tunatafuta goli la tatu tu mechi ishe, na kweli goli la tatu inapatikana na game ishia hapo.
Manake kupata kadi nyekundu kwa Fountain Gate kuna namna nyinyi mlipata advantage.
Ni kweli pia hii inachangia, lakini bado haikuwa sawa kwa sababu ukiangalia hata wao walikuwa na push. Umeona, bado kupata kadi wale, lakini bado wanatupush sisi, wanatulazimisha kusogeza kule kwa sababu kwa mpira mirefu. Hasa kitendo ambacho sisi kwa tunataka kukifanye ni kupossess mpira. Ila kama tungeendelea kuwaiga wao, mechi kidogo uliona kama dakika 10 walikuwa wanatuelemea sana na wanatupush. Kwa hiyo maana ndio ikabidi tutulize mpira chini hivyo hivyo, mwisho wa siku tumepata hizo gola tatu na point tatu muhimu.
Yaani nina wanapamba ambao walionekana kukata tamaa.
Kukata tamaa, wasikate tamaa kwa sababu ligi, unajua ligi ngumu, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi, ukiangalia mtu wa nafasi ya sita na ambaye yuko chini, gap sio kubwa. Kwa hiyo ligi bado sana. Bado mno. Kwa hiyo naamini tutaenda sasa hivi kwenye mapumziko ya dirisha dogo baada ya mechi ya Ken Gold. Hapo naamini kuna hiyo window ya hiyo wiki moja tutaongeza wachezaji, tutaongeza nguvu ili tusaidie zaidi siku kutoka tuliko chini.